Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi hadana lihadha fama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd. Ama baada kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutupatia malezi bora, kutuchungachunga mpaka kufikia katika nyakati hizi, si mwingineo bali ni ustadhi wenu, shekhi wenu, habibi wenu, kipenzi chenu, ndugu yenu, kaka yenu, mtoto wenu, Bwana Mundhir Uthman Haji almaarufu kwa jina la Kitanga, anayetumia jina la Kombo Othman. Miaka 22 nimewaletea mambo muhimu ya kidini, sababu Mwenyezi Mungu anasema fadhakir inna fa'ati dhikra, kumbusha hakika utawafaa huo ukumbusho. Leo nitaanza tu na wasifu wa Imamu Nawawi ambaye alitunga kitabu chake akakiita Arbaina Nawawi, hadithi 40 za Imamu Nawawi. Sasa tutaangalia nasaba yake, kuzaliwa na kukulia kwake, maisha yake ya kielimu na mambo mengineyo kwa ujumla. Cha kuwaomba ndugu zangu, tutege sikio, maana dunia imekwisha, mambo mingi hatuyajui. Naam, nasaba ya Imam Nawawi ipo vipi au ni ipi nasaba hiyo? Kwanza kabisa, huyu bwana Imam Nawawi jina lake rasmi anaitwa Al-Imam Al-Hafidh Sheikhul Islam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf bin Mur bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jumaa bin Hizam An-Nawawi. Hayo ndiyo majina yake, yaani ndiyo nasaba ya Imamu Nawawi. Imamu huyo anayenasibika na kijiji cha Nawa ni miongoni mwa vijiji vya Hauran katika nchi ya Syria. Madhehebu yake yalikuwa ni ya Imamu Shafi, ni shekhi wa madhehebu haya na alikuwa mkubwa wa wanavyuoni wa kifikihi, yaani sheria hizo zama zake. Alizaliwa lini Imam Nawawi? Ni kipengele cha pili, kuzaliwa na kukulia kwa Imamu Nawawi. Imam Nawawi alizaliwa katika mwezi wa Muharram ambao ni mfungo 4 mwaka 631 Hijiria katika kijiji cha Nawa. Wazazi wake walikuwa waswalihin, yaani watu wema. Alipofikia umri wa miaka 10 alianza kuhifadhi Qur'an na kusoma elimu ya fiqhi, yaani elimu ya sheria kwa baadhi ya ulamaa wa huko. Pia ilisadifu safari moja Sheikh Yasin bin Yusuf Al-Maraqshi alipita katika kijiji hicho, akawaona watoto wakimlazimisha Imam Nawawi kucheza nao, naye akiwakimbia huku akilia kwa kuwa wao humlazimisha machezo naye hataki, huku akisoma Qur'an. Sheikh Yasin akaenda kwa baba yake akamnasihi amshughulishe zaidi mwanawe katika kujifunza ilmu, naye akamkubalia ombi hilo na kumpeleka katika vyuo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ilmu bwana huyo Nawawi. Katika mwaka wa 649 Hijiria, Imam Nawawi alisafiri na baba yake hadi Danashk, kwa jina jingine inaitwa Damashk, ili kujikamilishia pato la ilmu katika chuo cha Darul Hadith. Akawa anaishi katika madrasa Turawahiyya iliyoambatana na msikiti wa Al-Umawi kwa upande wa mashariki. Katika mwaka pia vile vile wa 651 Hijiria, Imamu Nawawi alihiji na baba yake kisha akarejea Damashk. Maisha yake ya kielimu katika mwaka wa 665 Hijiria alisimamia cheo cha ushehe wa Darul Hadith na kudarisisha. Hapo alikuwa ana umri wa miaka 35 na akabaki hapo hadi alipofariki. Maisha ya Imam Nawawi yalisifika kwa sifa tatu alipowasili Damashk, ambao sifa ya kwanza ilikuwa ni kujitahidi katika kutafuta ilmu. Mwanzo wa kukulia kwake alijitahidi mno katika utafutaji ilmu na akawa akipata utamu na ladha isiyo na kifani katika jambo hili. Alikuwa mujitahidi katika kusoma na kuhifadhi Qur'an. Alihifadhi kitabu cha Tanbih kwa kipindi cha miezi 4.5. Akakihifadhi Rubiul Ibadat katika kitabu cha Al-Muhadhab miezi iliyobaki hadi kukamilisha mwaka. Katika muda mchache aliweza kuwajabiwa na kupendwa na ustadhi wake Abu Ibrahim Ishaq bin Ahmad Al-Maghribi, akamfanya awe ndiye mwenye kurudisha darasa katika hala yake. Tuangalieni watoto wetu wa sasa. Nasema hapo mwanzo Imam Nawawi alipita katika sehemu akaona watoto wanacheza, wale watoto wakawa wanampigia Imamu Nawawi kipindi ni mdogo, ya kwamba njoo tucheze, lakini mtoto yule ambaye ni Imamu Nawawi akawa anakimbia huku akisoma Qur'ani. Je, ni mtoto gani ambaye sasa hivi ukimuita mwende mkacheze, yeye atakimbia ili asiende kucheza, aende akasome Qur'ani? Watoto wengi sasa hivi wameharibiwa na hizi sizoni zetu tunazoziita kulfi, sijui sultani. Muda wa kwenda madrasa wao wapo katika michezo hiyo wanaangalia. Pia sifa nyingine ambayo alisifiwa Imam Nawawi ilikuwa elimu yake pana bwana. Ilikuwa na elimu kubwa sana Imam Nawawi. Mbali na jitihada kutafuta ilmu, alikuwa na elimu kubwa na tamaduni mbalimbali. Mwanafunzi wake anayeitwa Alauddin bin Al-Attar ameeleza kuwa shekhe wake katika kipindi cha kutafuta ilmu alikuwa kila siku akisoma darasa 12 kwa mashekhe mbalimbali kwa kusherehe na kusahihisha. Darasa 2 katika kitabu cha Al-Wasit, darasa 3 katika kitabu cha Al-Muhadhab, darasa la 4 katika kitabu cha kujumuisha baina ya Sahihi Al-Bukhari na Sahihi Muslim. Darasa katika Sahihi Muslim na darasa katika Al-Ulama kitabu cha Ibni Jin katika ilmu ya nahwu, yaani sarufi. Darasa katika Islahil Mantik cha Ibni As-Sikti katika lugha, darasa katika sarfi, darasa katika usulul fiqhi, na mara nyingine akisoma katika Al-Ilma cha Abu Ishaq, na mara nyingine akisoma katika kitabu cha Al-Muntakhabi cha Al-Fakhri Ar-Razi, darasa katika Asma'ur Rijali na darasa katika Usuluddin. Alikuwa akiandika kila kinachofungamana na masomo hayo, ima iwe ni kusherehesha mushkil au kuiweka wazi ibara au kuidhibiti lugha. Ni mtoto gani sasa hivi ambaye amepitia mambo hayo kwa mashekhe tofauti tofauti? Wanafunzi wetu wa sasa, wanamaanisha watoto wanaposoma, basi mfano ni Answari, basi kitu anachokisoma yeye atakisoma, lakini jua ya kwamba kisa yeye ni Answari atakuwa na chuki na watu wa Zaharau, Shamsul Maarifi, Tamta, Daru Nasri, Juhudia, Maawali na mengineo. Pia sifa ya tatu ambayo Imam Nawawi alisifika nayo huko Syria, unaambiwa ni uzalishaji mwingi. Je, ni uzalishaji wa watoto au wa mazao au wa nini? Tutakwenda kuona ni uzalishaji wa namna gani. Imamu Nawawi alijihusisha na kutunga kuanzia mwaka wa 660 Hijiria. Hapo alikuwa ana umri wa miaka 30. Alikuwa amebarikiwa katika wakati wake, fikra zake akazitia katika vitabu vikubwa vyenye lugha sahali, dalili nzito, fikra za wazi na uadilifu katika kutaja maoni ya wanavyuoni wengine. Vitabu vyake alivyotunga vyapendwa mno na Waislamu mpaka leo, na nchi zote zimenufaika kwa hivyo vitabu. Hakuna mtu asiyekijua kwa ulimwengu wa sasa kitabu cha Imamu Nawawi kinachoitwa Arobaini Nawawi, ambayo hadithi yake ya kwanza katika kitabu hicho cha Imamu Nawawi ambayo ni Arobaini Nawawi, hadithi ya kwanza inasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'ati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Kila kitu huzingatiwa kwa nia. Sasa bwana huyu alikuwa na nia ya kusoma kweli, akasoma akafanikiwa, lakini watoto wetu hawana nia za kusoma. Wao wame base katika suala zima la kusoma shule tu na kuangalia mambo ya kulfi. Ukimuuliza kulfi ana miaka mingapi na haji kukutana naye wala vyeti vya ndoa hajaviona, lakini anaweza akakwambia ni makubwa. Pia walivyonufaika na vitabu hivyo, katika jumla ya vitabu vyake vilivyo muhimu mno ni sherehe ya Sahihi Muslim na Al-Majmu, ambayo sherehe ya Al-Muhadhabu Riyadhu Salihin, ambako ndio kitabu tunachokisoma sisi hapa. Tunaanza mlango mmoja mmoja, isipokuwa hatuwezi kuanza mlango, lazima tuanze kumjua shekhe wetu mwenye hiki kitabu ni nani. Na ndio maana nikaanza na Imamu Nawawi, nasaba yake, kuzaliwa na kukulia kwake, maisha yake ya kielimu, na tutaendelea. Riyadhu Salihin Al-Adhkari, Tadhhibu al-Asma'i wal-Lugha al-Arabia, yani lugha ya Kiarabu, An-Nawawiya, Al-Minhaji katika fikhi ya kisheria. Tabia na sifa zake ni nyingi. Ulama wameafikiana kuwa Imamu Nawawi alikuwa ni kiongozi katika zuhudi, yaani kuipa mgongo dunia, lakini sisi tunashindana katika kutengeneza miji jumba tu. Kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia bwana ya kwamba itengenezeni sana dunia kana kwamba mtaishi milele, lakini fanya sana ibada ya kwamba ujione kama vile utakufa kesho wewe. Almautu siyaraka, mauti ni kitu kinakuja ghafla. Wameshaondoka watu wengi. Ameondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameondoka maswahaba zake, ameondoka wanawazuoni, tumebakia sisi vikurumbembe tunaojua, tunaojifanya tunajua mambo ya dini hali ya kuwa hatujui. Mtu yupo radhi apoteze muda ndiye akaangalie Simba na Namungo, Yanga na Namungo, sijui Mwadui, sijui Azam, sijui JKU, sijui KVZ, sijui KMKM, sijui KMC, ende akaangalie, lakini hapotezi muda wake na kwenda kukaa katika majlis akapigwa darasa kama hili. Subhanallah. Pia miongoni mwa tabia na sifa za huyu Imamu Nawawi, unaambiwa alikuwa na attaqwa, Na uchamungu. Bwana Mtume anasema uchamungu si maneno, ila aliwaambia maswahaba zake atakuwa hahuna. Anasema hayo maneno huku akishika kifua chake, anasema atakuwa hahuna, uchamungu upo katika moyo. Naambua hakuna mfano wake bwana katika kuwapa nasaha viongozi na watawala, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kitabu chetu kinatuambia ingalikuwa vyema kutaja baadhi ya sifa zake zilizo muhimu, basi zingekuwa ni nyingi sana, sitozitaja zote, ile itabidi tu niziorodheshe. Zuhudi, yani alikuwa ni mwenye kuipa mgongo dunia. Zuhudi ni kutopatiliza ya dunia, yani unaipa mgongo dunia. Uchaji, yani taqwa, uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu anasema taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana al-aya. Yani aya inaendelea. Kwa leo nitaishiria hapa, isipokuwa nitakapokuja tena na darasa nyingine nitaendelea na kipengele cha kuwanasihi watawala. Je, Imam Nawawi alikuwa na wanasihi vipi watawala? Je, anatumia mtu ambaye kwa juu zaidi ya kwamba nenda kamwambie bwana yule ni hivi na hivi, au anakwenda mwenyewe, au ni uwezo alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni kujituma ili awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa ilahuna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.